Mtazamaji wa KTV, ni safari ya kwenda kumpumzisha ndugu Hussein Hassan Jabu almaarufu kama Sheikh Nyundo kutoka Masjid Shurba maeneo ya Kidongo Chekundu katikati ya jiji la Zanzibar kuelekea Muyuni B wilaya ya Kusini mkoa wa Kusini Unguja. Sheikh Nyundo amefariki dunia Machi 16, 2020 majira ya saa 8 usiku katika hospitali ya Mnazi Mmoja alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kuugua ghafla maradhi ya presha. Kama unavyoona, maelfu ya watu walifurika kote barabarani kwa ajili ya kumuaga, kuona na wengine kwenda kumzika, ambapo jeneza lake lilibebwa juu juu na kutembea nalo kwa miguu mpaka maeneo ya Kwerekwe. Hii ni kutokana na umati mkubwa wa watu waliojitokeza katika kushuhudia safari hii ya mwisho ya Sheikh Hussein Hassan Jabu almaarufu kama Sheikh Nyundo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni mara chache sana kuona mazishi na mikusanyiko ya watu kama hivi, lakini hii leo Sheikh Hussein Hassan Jabu maarufu kama Sheikh Nyundo katukutanisha hapa sisi sote. Na kutoka hapa Kidongo Chekundu mpaka kuelekea Muyuni B mkoa wa Kusini Unguja ni safari ndefu haswa, lakini kote tulikopita tumeshuhudia umati wa watu ambao wamejitokeza barabarani kuanzia mkoa wa Mjini Magharibi mpaka mkoa wa Kusini Unguja katika kijiji cha Muyuni B. Na sasa mtazamaji, shuhudia mazishi haya ya Sheikh Hussein Hassan Jabu.
Pole sana. Jamani, akina mama kaeni pembeni kwanza, hajapungua kwa dharura hiyo, piteni pembeni mama zangu. Uislamu ndio unaotumika hapa, msiache nafasi zenu akina mama, piteni pembeni. Kaeni basi kwanza, watangulia akina baba kwanza, tusichanganyike hivyo. Sie tunazo nidhamu zetu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Sana.
Na mtazamaji wa KTV, hapa tumefika maeneo ya Muyuni B kwa ajili ya kuja kumpumzisha mwenzetu Sheikh Nyundo ambaye anajulikana kama Sheikh Nyundo, lakini jina lake kamili ni Hussein Hassan Jabu, wengi tumemzoea kama Sheikh Nyundo. Na tumeona viongozi mbalimbali wa serikali wamefika hapa, akiwemo waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Ali Karume ameweza kuwasili katika eneo hili kwa ajili ya kupumzisha marehemu Sheikh Nyundo. Lakini mbali na yeye tumemwona pia mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud, naye pia ameweza kufika katika eneo hili kwa ajili ya kupumzisha Shehe Nyundo au Hussein Hassan Jabu. Ni safari ndefu kama ulivyoona, kutokea jijini Zanzibar, haswa katika eneo la Unguja, mjini Magharibi, mpaka kufikia katika eneo hili ambapo amekuja kupumzishwa, na msafara ulikuwa ni mrefu sana, na tuliweza kutoka kwa pamoja kutokea maeneo hayo ambayo alikuwa anaishi marehemu, kutoka katika eneo ambalo msikiti aliosaliwa na mpaka kufika katika eneo hili, watu walikuwa ni wengi mno. KTV TZ Online tumezungumza na watu mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki, kuhusu msiba huu na ni jinsi gani wanavyomfahamu Sheikh Hussein Hassan Jabu maarufu kama Sheikh Nyundo.
Kwa kweli tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumemhitimisha mwenzetu Sheikh Hussein bin Hassan maarufu Sheikh Nyundo, kutokana na wakati wake inshallah umemalizika wa uhai wa dunia. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala inshallah ampokee na amsamehe makosa yake na ampe kheri katika jaza zake inshallah katika harakati hizi, kwa lengo la kupata matunda baada ya kazi kubwa ambayo ameifanya kwa ajili ya kuelimisha umma juu ya kuwakataza mabaya na kuwaelekeza katika njia sahihi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Nilikuwa rafiki yangu sana wa karibu Sheikh Nyundo, na tumeyafanya mengi katika kufikisha dawa, na Mwenyezi Mungu amemchukua wakati umefika, kaondoka duniani. Kwa hiyo ni tadhkira, ni kumbukumbu kwamba yeye kaondoka na sisi tuko tunafata, hatujui sasa hivi au baadaye, kwa sababu mauti yako hivyo. Idha asbahta fala tantadhiru almasaa, kiamka asubuhi usitarajie kufika jioni. Wa idha amsaita fala tantadhiru sabaha, na ukilala usitarajie kuamka. Kuna vifo vya ghafla na watu wengine wanakufa ghafla. Manake Sheikh Nyundo ingejua kama mauti yake yako siku ya kesho, nafikiri ingetuaga sote, ingetuambia mimi kesho naondoka. Manake siku ya nyuma yake tulikuwa naye, lakini umefika wakati Mwenyezi Mungu kamchukua.
Na kusema kweli, kwa mafuriko ya watu kama haya, hili ni jambo jema kwa watu. Mzee alikuwa na busara kwa watu, hususan kwa vijana, kwa kina mama na watoto walikuwa wakimpenda kwa mawaidha yake ambayo anawatoa. Mimi naona hakuna baya isipokuwa ni jambo zuri tu.
Miongoni mwa vionjo vyake ambavyo alikuwa akimchokoza huyu bwana, alikuwa anawazungumzia wale wanawake wenye kujichubua. Alikuwa anasema mweusi tititi kama ubao, mweusi kama chungu kilichopikiwa muda mrefu bila kuoshwa, mweusi kama saa 8 kamili za usiku. Lakini leo baadhi ya wanawake wanachukua mikorogo, wanazikwabua nyuso zote zimekuwa kama dafu, wanazikanusha neema za Mwenyezi Mungu. Alafu Sheikh Nyundo alikuwa anawaambia wale wanawake mkome. Sasa wale wanawake walikuwa wanajibu, Sheikh Nyundo anatukomesha. Sasa Sheikh Nyundo naye alikuwa anawajibu, anaambia mnakomeshwa kwenye nyimbo na mkome mahasidi mkome. Sasa anasema na bado nitaendelea zaidi kuweza kuwakumbusha wanawake, kwa sababu wanawake ukiwakumbusha ni kwamba umeielimisha jamii na mambo kadha wa kadha.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tumefika hapa katika maeneo haya ya Muyuni B, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, kwa ajili ya kumpumzisha ndugu yetu Hussein Hassan Jabu almaarufu kama Shehe Nyundo. Na kama ulivyoona, viongozi mbalimbali wa serikali na dini pia walikuwepo kwa ajili ya kupumzisha ndugu yetu Hussein Hassan Jabu ambaye tunamfahamu kama Shehe Nyundo. Jambo kubwa na la kufurahisha ni kwamba umati wa watu umejitokeza katika maeneo mbalimbali, ukianzia barabarani wakati tunatoka katika Masjid Shurba pale jijini Zanzibar, katikati ya jiji la Zanzibar, maeneo ya Kidongo Chekundu mpaka maeneo ya Kwerekwe ambapo watu waliweza kubeba mwili wa marehemu mpaka kufika maeneo yale, na ndipo ambapo gari wakapandia pale. Lakini kutoka hapo mpaka hapa ni kilomita nyingi sana, na bado watu waliweza kufika katika maeneo haya licha ya kuwa na hali ngumu ya tope na vitu vingine, lakini waliweza kufika katika maeneo haya ya Muyuni B. Jambo la kujifunza ni kwamba tuliona pale watu wengi walizungumza ya kwamba kama kuna mtu anamdai marehemu basi aweze kujitokeza kwa ajili ya kuweza kumaliza swala hili. Lakini baadhi ya watu pia wakajitokeza, sasa wana mama ambao ndio walikuwa wanawahudumia kwa asilimia kubwa kwa kuwapa mawaidha mbalimbali na kusema kwamba kama kuna yeyote ambaye anamdai basi wako tayari kuweza kumlipia fedha hizo au kitu hicho ambacho anakidai. Kutoka maeneo haya Muyuni B, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Sauti Byego, nilikuwa na Mwarabu Mmadi ambaye amekuletea picha zote ambazo umeziona kutokea mjini mpaka tunafika hapa maeneo ya Muyuni B.